Any person intending to convene a public meeting or a public procession shall notify what?
Regulated officer.
At least
3
days, but not greater than 14 days before the proposed date.
The date.
Kwa maana ni kama wanafikiria ni
By the way,
Umewaambia? Usipoambia basi unaenda kwa sisi ni watu wa basi hapa.
Oh, station.
Karibu.
Part of the situation where you go, where you notified, you have the video here. You have the position here. We the police are here to provide security. If we can carry out what I was telling you here, for a given period, each and everyone will come, and then it's fair, no problem. The message that can be conveyed. Bearing in mind that section 5 of the Public Order Act did not go it was not the public being a law enforcement, a lawmaker. You did. Hebu angalia, hebu angalia.
We observed it.
Angalia, angalia section of the law.
Part of the And I know what is right.
Yeah.
Na our the notification of the commission
On the same day when he declined, ndio nyinyi pia mlikuja kwangu. But it was not right. You vacated it, but the day of presentation was not in tandem.
But the timeline bado ni
It was on the paper.
That 2 hours prior to
On the Nafanya nirudi nikutolee.
Eh.
Sasa bwana Spika, mimi moja
Na ukikosa kuheshimu hiyo, ukikosa kuheshimu hiyo inakuwa mbaya.
na Kabisa.
Watu wanakuwa in benevolent.
Kitu tunataka na kitu tunasukuma ni kwamba huyu gavana na watu wake wote lazima waweze kwa hali ya imekuwa. Na ile kitu ya kwamba rais kila mtu anataka. So tutaomba kwa leo tutajaribu.
Kusukuma, Kusukuma, tunasukuma, but then within the confines of the law. Within the confines of the law. Hata kama kusukuma. Okay, I might be aggravated, for example, inasemekana kwamba huyu ameua ama ameua, but then the element of evidence must be there. The investigative authority.
Under the Public Order Act, the IG has not right yenye provide security, tukatie details, pengine kuna likelihood ya violence, of which sioni kama kuna likelihood ya violence.
You yourself, eh?
Eh?
You yourself. Wewe ndio unajua hiyo.
It's a mandate.
Wenye wanajua kuhusu hiyo ni sisi, ndio huyo ndio uje kwetu.
Yes.
You see this thing here? It talks about what?
Section 5.
Section 5. Yes.
Gathering.
Any person intending to convene a public meeting or a public procession shall notify what?
Regulated officer.
At least
3
days, but not greater than 14 days before the proposed date. Unanipata? So that one. Only that. Because ours is not only to give you permission, you just notify us so that we provide you with.
Anybody who might intrude into that your possession is deterred from doing that because it's not authorized. You see the point? Si ati tukupee ruhusa, unaendaga tu utakuja.
Yeah. Ah, ah. Katiba imetupatia ruhusa.
Ruhusa tayari mshapewa.
Eh.
Yes. Mkutane kwa hebu fanyeni hiyo operation yenu ya kuchunga watu.
Sasa afande, sisi kusikiza, wacha tujipange kidogo hivi, alafu tutakuwa
Okay, sawa.
Utakuja kunieleza,
tutakueleza
Sawa.
utakuja kunieleza.
Oh,
Endeni.
sawa, kwa sababu
haya.
Mimi pia wacha nijipange na watu yangu.
bado tunangoja timu. Ah, sawa.